Unatumiaje kupost, kusponsor ads kwenye hizi social medias? Hii ni fursa ambayo ipo kimtandao kwa mtu ambaye anatamani kufahamika na watu zaidi, au ametengeneza target yake kwamba na hii content lakini nataka iwafikie watu labda wa Tanzania bara, nataka iwafikie watu wa Unguja, nataka wafikie labda wa Afrika. Hii kwa kulipia. Sawa? Hii kwanza unatakiwa uwe na credit card, inategemea kama unayo ya benki gani, lakini pia sasa hivi imeturahisishia pia kwenye mitandao yetu ya simu, hawa service providers Airtel, Tigo na nani, unakuwa na namba ambayo hii namba itakusaidia wewe kufanya malipo. Unatengeneza credit card yako kwa kutumia labda Tigo, alafu wana generate number. Wakisha kugenerate hiyo namba, unaweka pesa kama unavyoweka kwenye Tigo Pesa au M-Pesa. Alafu unaingia labda Instagram. Ukiingia Instagram kwenye post yako yoyote pale chini kuna sehemu wameandika labda views, unataka kuona watu walioandika walioona nani yako, sawa sawa, walioona hiyo content yako kiasi gani. Ngoja nikuonyeshe kwa vitendo hapa. Hapa chini ya post kabisa, hii ni post yangu mimi. Chini ya post kabisa hapa kwenye hii blue imeandika boost post. Kuboost maana yake ndiko huko kwenda kufanyaje, kuisponsor ionekane na watu wengi zaidi. Itakufikisha hapa. Hapa anakuambia choose how you like to boost on Instagram with the Facebook ad account. Kuna maelezo pale, Instagram will use your saved payment method and setting from your Facebook account and set up ads on Instagram. Ukitaka kulearn hapa utaona kuna kinani cha blue. Unabonyeza kwenye haya maandishi ya blue, inakupeleka namna ya kujifunza zaidi. Chini yake pale anakuambia without Facebook ads account. Kama unataka wewe Instagram tu ndo watu wakuone, yani wakutangaze kwenye Instagram, ndo ile kuna watu ukiingia tu Instagram unamuona yule amelipia, amefanya malipo. Ndo hivi tukibonyeza hapa anakuambia continue. Mimi nabonyeza hapa continue, inaenda. Check your Facebook account to boost. Continue au switch account. Ukiandika continue, you are unable to boost with this Facebook ads account. Facebook account yangu siwezi kuiconnect na Instagram kuboost. Labda nabadilisha, naweka nyingine. Hivyo hivyo unaenda unapaka dakika mwisho anakuonyesha sehemu ya malipo, unaingiza hizo namba zako ambazo nimekwambia. Labda ukienda kwenye hizi benki ukiwaambia tunataka credit card, wanakutengenezea, unakuwa unaweka hela yako huko. Kwa hiyo ukitaka kulipa labda shilingi 70,000 kwa wiki unalipia. Kwa hiyo ukienda kuna sehemu itakwambia ingiza namba za malipo, ndio utaingiza hizo namba zako za credit card. Kwa hiyo kule wao wanakata moja kwa moja. Baada ya hapo unaanza kuona kwamba hata mimi sikujui, lakini naanza kukuona. Yaani hujanifollow, sijakufollow, lakini naona kazi zako. Ni darasa refu kidogo, lakini kama paka hapo nilivyokuambia, ukiingia tu kuna sehemu imeandikwa learn, ukibonyeza hapo uta learn zaidi ya haya maelezo ambayo nayazungumza kama haya hayajakutosheleza.